Yeah, so juzi tulifanya launch kubwa sana pa Bamburi, inaongelea Club Muse pale, kulikuwa na Echo ambaye ilikuwa na launch album yake Third Eye. Niliexpect kupata watu kama nyinyi wakubwa wa kama timu nzima ya Mo Radio, sababu kulikuwa na watu kibao pale ndani. Lakini nani nilimuona Yuge peke yake na yule photographer wenu na videographer wenu. But nyinyi wote sikuona. Maybe what happened?
Nadhani kwenye description yako umekosea, kwa sababu ningekuwa mkubwa vile ulivyoniweka ningekuwa pale. Nafikiri waliokuwa pale ndo walikuwa wanastahili kuwa pale.
Usema unakosea kwa nini sasa?
Nasema with confidence.
Okay.
Econ tunajuana, Babas tunajuana, Kalamoto tunajuana, umeelewa? Na nafikiri kuhusu support sio lazima kwenda Mios ndo tusapoti mtu. You understand, eh?
Ndio.
Lakini kiule ukubwa umenipa, nafikiri hata wewe ungekuwa na event leo ungenitafuta kunialika, kuniambia Robby bana njoo kwenye event yangu, kama mimi ningekuwa na ushawishi wowote kwenye shughuli yako. Lakini sikualikwa. Sijaambiwa njoo. Sawa, eh? Sijaambiwa njoo. Pale alikuwa watu wangapi pale? Wale ambao unawajua.
La lipo, ni list ndefu sana.
List ndefu uliniona? Uko katika zile list uliniona?
Uko. Sasa unajua mimi
Then hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha nini?
sasa
Lete mic kidogo.
Wataka moja.
Ndugu yangu, mbona sikukuona kwenye show ya Eko?
Sikualikwa.
Eh?
Mwaliko rasmi sikuupata.
Hukualikwa.
Sikualikwa.
Mkamburi, mbona sikukuona kwenye show ya Eko?
Sikualikwa.
Ah, shika mikrofoni yako. Nafikiri jibu umelipa.
Bwana sawa, so hapa Robby na Mkash plus Makasi 17 wanasema hawakuwalipa kwa ile event. Sijui kwamba maybe hamkupigwa, yani hamkupigwa simu. Unajua, ngoja nikwambie kitu moja. Mimi ninachoamini ni kwamba kuna watu maybe walipigwa simu ile kwamba tunakualika rasmi. Kuna watu tayari wanaona tuma picha vitu kama hizo. Hakuna mtu yote ambaye alisema vitu kama hivyo kati yenu, hakuna mtu ameliambiwa.
Angalia, unajua kwenye kila shughuli, shughuli inaweza kuwa ni yako, lakini hata ukidelegate duties baadaye wewe uta cross check, nilikupatia kazi uliifanya. Kutoka Mo Radio, kama nilivyokuambia, hii timu tuko more than 10. Sawa? Na tuseme kama Yuge alikuwa, Yuge mpaka picha yake kwenye mialiko rasmi ilikuwa. Unaweza kuwa umesahau, lakini kuna vitu ambavyo unaweza fanya ukajiepusha. Nasema hivi sababu gani? Mwenye alikuwa anaalika watu, alimwalika Yuge. Angemwambia niambie na jamaa zako. Unaona, Yuge atuambie jamaa tumealikwa. Hiyo ni tofauti. Lakini mimi saizi nikikufuata wewe nikwambie nakutaka kwenye shughuli yangu, wewe ndo nimeona unafaa kuwa.
In short, hatukuenda na sitaki, isingependa ichukulike vibaya. Hatukuenda lakini tuliwakilishwa. Umenielewa? Sema Yuga alituwakilisha vizuri kwa sababu nimeona pia alifanya vizuri na alifika pale. Sema kitu ambacho mimi nitakisema kinyume na kile ambacho kilitokea pale ni kwamba nahisi kabisa kwamba haikuenda vile huyo mwenye kuja na hiyo idea alikuwa amepanga. Unanielewa vizuri? Kwa sababu hujanipata, najua ndo nakwenda kufafanulia sasa uelewe.
Pata kabisa.
Kwa sababu shughuli kama ile ilikuwa ni shughuli ambayo ni ya kumuendeleza Eko.
Yeah.
Umenielewa? Yaani kuwafanya watu wapate ule uchu wa kwenda kuisikiliza au kuitazama ile album alikuwa anaiachilia pale. Umenielewa? So from uzinduzi mpaka leo nimejaribu ku cross check baadhi ya zile picha na wale wasanii wakubwa wanaosemekana kwamba ni wakubwa waliweza kuattend pale. Sijui, labda nikuulize wewe, mimi sijui, labda sikuangalia vizuri. Nitajie msanii mmoja mbali na Masauti, maanake Masauti hakuwa pale.
Hakuwa.
Okay. Msanii mmoja aliyekuwa pale ambaye kutoka ile siku amelaunch akaandika tu nyimbo nambari 4 kwenye albamu ya Eko inaitwa tata tata tata, jamani kaisikilizeni nimeipenda. Wale watu wale walikuwa pale. Ai, sijui, labda wewe umeona au nasema uongo maka. Labda wewe umeona utuambie. Wewe personal, manake nakujua wewe na mitandao, mtu na ndugu yake. Wewe uliona personally.
Msanii mwenye amepost hiyo album, I mean nyimbo moja maybe ya Echo. Okay, okay, siwezi hajapost.
Wewe au nataka kusema ukweli kulingana na vile umeona kwa mitandao.
Ngoja, ngoja, ngoja. Sawa, sijaona.
So far.
Sijaona kwa sababu unajua siwezi kuwa nimeweza kuwa nimeona kila kitu.
Okay.
Sasa kuna watu wengine labda hata mabishi zangu lakini wamepost.
Kila kitu, lakini kuna watu ambao unaweza fuatilia na ukajua kama huyo amepost. Kuna wawili watatu wanaweza kuwa. Mimi naweza kwambia mtu ambaye peke yake nimeona amepost na sio link ya ngoma ya kwamba watu wataclick pale waingie kusikiza ngoma ama kuiona, ameandika majina, ni maneja Mwaringa peke yake, maneja wa PC.
Haya.
Haya, ndio nilikuwa nakwambia.
Kalamoto.
Umeangalia page yake.
Kalamoto hajaposti.
Amepost.
Ameposti nini?
Leo ameposti.
Ile kutoa shukrani tu vitu kama
Yeye
Mimi nimekuuliza.
na akaambia watu wenda wakanini.
akisema kuwa nendeni mkasikize Asante Mombasa.
Kwa hiyo sikiliza.
Wanaenda kusikiza wapi?
Nini? Sasa ngoja nikwambie.
Hapa kuna vitu.
Mimi no, si vita. By the way, sitaki uone kama ni vita. Mimi tunaongea for the sake of the industry kwa sababu mimi nimekuwa naelewa vile vitu vinaendelea. Nafikiri mimi nimetembea kwingi sana, najua mengi kuliko hata wengine. Umenielewa? The only problem yenye Echo aliweza kuifanya ni kuhususia baadhi ya, wacha niiweke hivi, ieleweke vizuri ndio ielewe vizuri.
Kamera ndio ile bwana.
Juzi tulimuona ni jana Harmonize amefanya uzinduzi wa albamu yake, muziki wa mama, mpaka wewe unaijua albamu hiyo, na umeona katika ule uzinduzi pale kuna wasanii walienda pale kama kina Ommy Dimpoz, umeona kibao walienda pale.
Jana.
Unafiki unakuwa wapi kwenye wasanii? Me, I want to tell you the truth. Na si ati naongea kuhusu industry ya hapa. Angalia hata Tanzania, muangalie kitu cha kwanza alichokiposti Ommy Dimpoz kwenye ukurasa wake. Ameposti ile sehemu ambayo Mama Samia Suluhu amemtaja kwamba Ommy yupo, kaposti ile. Sawa, twende kwa Rayvanny. Rayvanny mshikaji kabisa wa Harmonize. Lakini kipande alichokiposti, ameposti kile kile kipande ambacho Samia aliongea kumuhusu. Hiyo inamaanisha nini? They are doing the same business, bro. Hatuwezi kwa sote tunauza tomato afu mimi ninadi tomato zako wewe kuliko tomato zangu mimi, haiwezekani. Umeelewa? Sijui kama unanipata vizuri. Ndio nakueleza ule ukweli wa maana, ule ukweli wa kikweli. The only thing alihitaji kufanya Echo, na naongea hivi ili msanii mwingine kule nje pia asikie. Umeelewa? Mimi siongee kinafiki.
Kweli.
Zipo media ambazo zinahusika sana kwenye kuhakikisha kwamba wasanii vitu kama hivi vinasonga. Yeah, like angekuja Mo Radio na proposal kwamba bwana, mimi nina proposal yangu, nataka kuandika nini, nataka kuachilia nyimbo, you understand, eh? Club Music nishapata, so I want you guys to help me kuhakikisha kwamba hii nyimbo mnanifanyia promotion, lakini pia mnisaidie kuiuza. Sio, umenielewa? Kama ulivyompa jina ukasema Eko ni msanii mkubwa, Mo Radio haingeshindwa kumsupport Eko kwa sababu ni kioo cha jamii, ni mmoja kati ya vijana wanaojituma.
Soma.
Wewe fikiria angepata sasa support ya Mo Radio. Kwa mfano sisi sasa, mimi nimekuja kwa bwana bosi Mrinzi kwamba oya, Eko huyu ni jukumu letu tumsaidieni. Unafikiri mimi ningeshindwa kupost?
Ah, unashindwaje?
Unafikiri Mkamburi angeshindwa kupost? Sasa ni ipi yenye mauzo? Ni yenye amefanya yeye ama ni yenye nakwambia mimi hapa?
Yani,
Wewe. Unashinda cha kuongeza kuongezea.
no, I think kwa lugha rahisi na ni kitu ambacho kiko wazi, si lazima uoneshwe yani kwa undani. Kitu rahisi ni kwamba kati ya wageni ambao waliwaalika angekuwa ameegemea zaidi kwa watu ambao wanamsaidia kwenye promotion ya mziki wake badala ya wapinzani kwenye biashara moja ambao wanafanya ambayo ni biashara ya mziki. Yes, kuna kusapotiana ile wasanii na ni sawa, kwa sababu huwa tunasema wasanii tusapotiane, wasanii wakubwa support wasanii wadogo, sawa. Lakini ukiangalia hata baadhi ya wasanii ambao waliweza kuattend pale utapata wengi wa, yani kuna watu ambao wamejifikisha mileage fulani kutokana na ile launch ya hiyo Third Eye, ni EP ama ni album? Album, Third Eye album kuna mileage fulani ambao wamesonga, maanake kulikuwa na kwa mara ya kwanza Kelechi atakutana na Masauti kwenye tamasha moja, ama kuna mambo mengine ambayo yamezungumziwa ambayo yanasukuma wengine zaidi, kwa sababu hii ni biashara ya mziki, sawa. Na as much as kuna kusapotiana, lakini pia kuna ile kwamba sote tunafanya biashara moja, sawa. So ningepata labda ningeona kwenye ile list ya wageni walikwa wengi ingekuwa ma DJ, sawa, ningeona maybe mapromota wa mziki, mapromota wa show, ningeona ma presenters wengi zaidi, ama mabloggers kina Tizo wale wamejaa wako pale wengi zaidi, najua yes. Unaona? Hata ninge hiyo huo muda yani, ama muda mfupi baada tu ile launch, tungejua, manake mitandao ya kijamii tayari ingekuwa imebadilika. Yeah.
Makasi kisha kuongezea.
Mimi nataka kuongea na wasanii.
Ngeno kwa kamera.
Wasanii, acheni unafiki. Sawa? Hasa hasa wasanii ambao mnaenda studio moja na Echo. Acheni unafiki. Sababu nafikiri nilipost. Mimi si mkubwa hivyo, lakini siku hiyo hiyo Niliposti nikasema wanafiki wengi leo wako Mios. Si eti namponda Eko ama naponda kazi zake. Nafikiri hata ukiangalia chat yangu ya mwisho kabla tuanze kuhama, ngoma ya Eko ilikuwa song of the day, wimbo wa siku, Chuki. Sawa, niliweka sababu gani? Kwanza naikubali. Pili, najua ni mtu ambaye anajituma na anapambana. Lakini kwenda kuuza sura Mios sio kumsaidia Eko. Mara mia ni washukuru wale ambao walinunua album iliyokuwa inauzwa elfu elfu ikateremshwa mpaka 500. Nakupa assignment. Msanii yoyote ambaye utaongea naye muulize kama alinunua album ya Eko Third Eye ikiwa tenga ama ikiwa 500 ama alienda kupiga picha kwa red carpet Mios.
Kiukweli Tizo, we need to no, sisi tunakwambia, unajua uzuri wetu tunaongea not for the sake of us, tunaongea for the sake of wasanii, ikiwa the industry, ikiwa mimi binafsi kama nilivyokuwa manager, kuna vitu nilikuwa sivijui, lakini through experience nimekuja nikaviona kwamba hivi vitu vinafaa kwenda this way. Mombasa tuko chini. Listen to me. Sasa hivi unajua Jibag na Jag, sijui Jibag na Jag, sijui Jibag Jag, sijui Jibag sijui kitu gani.
Hizo BG eh.
Hizo Big G kama utaziita hivyo.
Tuanze.
Let me tell you. Ushawahi kuona hiyo nyimbo ikianza kutrend? Ulishawahi kuona msanii akisupport Jibag na Jag, sijui Jibag Jag?
Wa huku.
Waota huko.
Inakuwa.
Ni ngumu. Walioanza kuisupport either content creators kwenye mitandao au influencers au especially au influencers. Kwa nini? Kwa sababu hao ndio wanaojua kusupport mziki.
Mtu mwenye alijifanya ama watu wenye walijifanya pia wanataka kusupport Stupid Boy. Wasanii walienda kufanya remix. Jiulize ni kwa nini walienda kufanya remix, wakaingia akina Meja.
No, kufanya remix ngoma ambayo tayari imetembea sio kusaidia msanii, ni kutaka kukua part of hiyo wave.
Mwenye hajui atasema Meja alisaidia Stupid wakafanya remix, lakini Meja alipenda ngoma na akajua inatembea, ndio maana akaenda kuingia.
Nafanya yangu, mimi nimetoa ngoma.
Tembea na upepo.
Meja aje afanye yangu nijue kweli kama anafanya. Anyway, before ukate.
Sijakata, mimi endelea.
Okay, unaendelea. So mimi kitu ambacho nilikuwa nataka kuzungumza na wasanii na sitaki mkichukulie vibaya jamani.
Ongea na ni mtumwa tu.
Tafadhali naongea na nyinyi eh. Ni kitu kikubwa alichokifanya Eko, na mimi Eko support yangu anao since way back.
Sure.
Umeona, nimekuwa nikimsupport Eko long, yani kitambo sana. Nafikiri hata Mkamburi kuna baadhi ya stories ambazo amepiga na Eko akianza kuzishare hapa kwa ni noma. Umeona, mimi najua Eko. Sami yule mna wengine wanayemtaja mimi sijuani na Sami, mimi najua Eko. Umenielewa eh?
Kuna watu wamuita kama Sami eh?
Na wao wanamuita Sami ni watu waliokuwa naye. Mimi namjua Eko kama msanii. So kitu ambacho nitaambia wasanii, tunahitaji kufanyaje? Tunahitaji ku up our game. Umenielewa? Hii game yetu inastahili kusonga mbele. Hatutaenda tukifanya issue. Ukumbuke mimi nishafanya show nyingi sana Mios. Na wewe Tizo ulikuwa nikilaunch ngoma Mint ya Dogo Rich. You were there. Uliona kulijaa kichizi. Nafikiri ulikuwa pale. Wasanii kibao walikuja pale. Umeelewa? Aya, kutoka that day mpaka leo sija launch tena ngoma. Do you know why? Kwa sababu sikuwa na difference. Ndio mimi tulitrend kwenye mitandao, lakini watu hawakwenda kusikiliza nyimbo, ingekuwa imeleta milioni mimi.
Kweli.
So nikajua hiki nilichokifanya kweli kilikuwa na impact, lakini nilikosea kwenye kuinvite watu wakuja kwenye shughuli zangu. That's why nakiongea kwa Eko ili ajue siku nyingine atapokuwa anaandaa hiki kitu, sawa, sinite mimi labda sio mkubwa kiwango chake, lakini aangalie hata wale watu ambao anawaalika pale, je, watampatia support gani? Trust me, Brian Chira alidedi. Okay?
Yeah. RIP.
RIP Brian Chira. Alivyo dedi, mimi nilikuwa namjua Brian Chira kwa sababu ni mtu wa mitandao. Kuna wengi walikuwa hamjui Brian Chira. Do you think ni kitu cha kawaida kabisa Otile akaamua mwenyewe bila kulipwa akatia gari mafuta yake ili aende akaperform kwenye show ya Brian Chira? Wewe unachukulia ilikuwa poa?
Alijiona yaani
Kwa sababu Otile mwenye yuko nyuma ya Otile anajua Otile anajua yani thamani ya msanii, kwa sababu alijua pale anapokwenda one Brian Chira alikuwa ni shabiki wake ambaye ndo marehemu, hatakuwa shabiki wake tena. That is number one. Number two, akajua kabisa kwamba hiyo siku TikTok nzima itakuwa inamwongelea nani? Brian Chira. Na hicho ndo kitu ambacho Otile alikuwa amekipigania kutoka kitambo, kwamba nikienda pale TikTokers wote wataenda na show yangu. Kaangalie One Call baada ya Brian Chira amefikisha kiwango gani. Sasa unanielewa, lakini kuna mtu alialikwa pale? Hakuna mtu alialikwa. Lakini wasanii wengine walienda kuomba kupiga show pale pale kwa Brian Chira. You understand me lakini? So that is how sisi kama washikadau, umeona, sisi kama mapresenter, nasikia vibaya nikiona kijana kama yule ambaye amejituma, lakini pia kukosea ndo kujua njia ujue. Umeona? Sijasikia vibaya kwamba amekosa kunialika, labda alichukulia kwa angle mbili, akachukulia labda Robbie ni manager Dogo Rich nini, ama akatuchukulia labda ama kweli walitusahau, you never know, wanaweza kuwa walitusahau, lakini
Watu walialikwa, ama labda watu walialikwa kipindi kile ambapo tulikuwa tumeshatangaza kwamba tumetoka stesheni moja na hatujasema bado tuko wapi. Lakini cha msingi Tizo nikwambie ni kwamba kuenda Club Mios si kumsupport Echo. Kumsupport Echo ni kuingia kwenye channel yake ya YouTube, subscribe, ni kuangalia nyimbo zake kupitia mitandao mbalimbali, hizi digital streaming platforms, ndio unamuongezea views na ndo mahali pakubwa zaidi wasanii ambapo wanaingizia kipato chao cha kila siku. So pia isikuwe kama hawakumsupport Echo kwa no. I think kama kuna watu walimsupport Echo 254 kuanzia mwanzo ni sisi. Na kiukweli kabisa there's a day nasema hiki kwa sababu Echo ameniambia mwenyewe kwa mdomo wake kwamba Mkamburi, ile mara kwanza kabisa mnanicheza kwenye kipindi chenu, nilikuwa nimekaa nasikiliza na familia yangu yote, tulikuwa tumetuma ngoma na tunakaa tunasubiri, na ilikuwa ndoto yangu kubwa kabisa kunicheza, na nilisikia raha ajabu kwamba mmenicheza na mmenipromote na mkanisukuma mkaniingiza kwenye machati na mambo kama hayo. So tunapozungumza isionekane kama eti wanazungumza tu kwa sababu labda hawakualikwa. No. Sisi ni mashabiki wa Echo tangia mwanzo, Echo 254. Yes, umesikia Sami, lakini kiukweli kabisa wale ambao walimpatia Sami support ni sawa, lakini kama wangekuwa walimpatia support kubwa tungekuwa twamjua Sami, lakini hatumjui Sami, tunamjua Echo 254, yeah? So tunaongea kwa sababu ile uchungu wa yani ni Echo, yani unataka mambo yaende vizuri zaidi, sawa? Na I think mtu wa kwanza kabisa kuzungumza na Echo baada ya kutoka Tanzania ile mara kwanza ndo ametoa na Kiwasha, alinipigia simu tukazungumza, ndo tukakuja nikamhost kwenye kipindi, sawa? So kiukweli kabisa kumsupport Echo isionekane ti kwa sababu Makasi, sababu Robbie D ama kwa sababu Mkamburi hawakuenda Mios, hawamsupport Echo. No, kumsupport Echo ni kumpatia promo, kumpush kuingia kwenye mitandao yake ya kijamii, ku subscribe na kila kitu.
ingawaje Mkamburi nikukate, ingawaje Echo na timu yake yote lazima watatoa kajama. Na hiyo nayo iko hiyo, lazima watatoa kajama kwa sababu kiupande mwingine pia okay, ni sawa kutotualika, lakini kiupande mwingine pia ni kusudi. Sasa kwa sababu ni kusudi, tunajuana tutalipanaje, lakini kajama nayo lazima ataitoa.
Kubwa sasa.
Sasa sitaki kujua ni nani mimi, lakini nimechanganya wote.
Bwana sawa.
Nikimalizia kama alivyosema Mkamburi, kumsupport Echo si kwenda kuuza sura Mios, kuchukua selfie, kusema kwamba so and so was here, kupiga mapicha.
Malizia.
Mimi si kwenda kwa uzinduzi wa Echo, na anajua kuwa si kwenda sababu hakuniona, sababu ningekuwa angeniona. Lakini unaona ujumbe,
Hii ni link hiyo.
hiyo ni link ya album Third Eye ya Echo.
Bwana.
Kama wewe unajua ulienda Mios na haujashare hii link, haujamsupport Echo.
Ushindwe wewe, ushindwe.
Wewe si mtu wa kusapoti wasanii kama unavyojiona. Wewe ni chawa ama kupe ambaye unadandia shughuli za watu.
Shughuli za watu.